Ni kubaya sio
Mpe huyo, mpe. Rudia tena andiko hilo, fungua masikio tu, alafu usilete jazba, ngoja, usilete hasira. Mimi be with an open mind and let me be with an open mind so that we learn from each other. Sawa? Eh? It is not an argument, it is a dialogue. 5:21.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Ehe, mpe. Jaribuni mambo yote, lishikeni lilo nini?
jema.
Ndio tunafanya hivyo sisi.
Ninalo
Uliza.
saa kwa Biblia kama lipo nalolikataa, maana uliposoma hapo kamwambia ndugu yangu hapo kamweleza kuwa Yesu si mwana wa Mungu, si mesema mahali mengine kama unaendelea kuongea ukawa sema kama Yesu ni mwana wa Mungu, basi ule aliyesema ule Yesu akamwita mwanangu, basi ni kama
Si mimi nimesema. Si mimi nimesema, ni maandiko yamesema.
basi mimi nataka nipe andiko la kusema kuna mtu yote kwa Biblia aliita Yesu baba kisha akamwita Mungu babu.
Ati?
Mike yako hiyo.
Ati?
Nataka andiko kwa Biblia ambayo kuna mtu yote aliita Mungu babu. Kwa maana maandiko ya Biblia yako ambayo Mungu anasema hawa ni wanangu.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Na kuna andiko ya Biblia Mungu amesema hawa ni wanangu. Yako ama hakuna?
Yako.
Na unayakubali ama unayakataa?
Mimi nayakataa kwa sababu Mungu hazai.
Haya.
Mungu wako anazaa.
Mungu wangu kwa kubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, basi amekuzaa kwa jina la kwa neno la Mungu siliharibika.
Kuzaa, subiri, kuzaa kunazaliwa vipi mtu?
Ambayo iko kwenye Yohana. Kuzaa kwetu Kristo kwa mara ya pili. Yesu akamuuliza kwa Biblia, sikiza, nipe muda nipe aje kueleze.
Hebu ngoja kwanza.
Aje nikueleze. Yesu akamwambia, kwa nini akaenda kwa Yesu kumuuliza, nawezaje nizaliwe mara ya pili kwa mimi niwe mzee hivi? Ile andiko ya juu. Yesu akamwambia, kuzaliwa kwa mwanadamu ni kwa mwili na nyama. Lakini kuzaliwa katika kiroho ni kuzaliwa katika Roho Mtakatifu na kwenye maji. Sasa wewe unafikiria kuwa kuzaliwa ni kuwa mtu Mungu huo aoe kisha ndio apate mtoto? Hapana. Kwa sababu kwa akili hiyo tunaweza tambua kuwa Mungu kwenye Biblia ama katika Qur'an yenyewe akitaka kitu anasema kiwe na kinakuwa.
Ala, kumbe unajua hivyo.
So Mungu anasema huyu ni mwanangu na anakuwa ni mwanake. Ni kuwa hatakuwa ameoa.
Sawa. Sasa shida yako iko wapi?
Shida yangu ni kuwa mbona unakataa andiko ya Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu? Abile Mungu anaposema kwenye Biblia kuwa mimi nina wana, unakataa hayo maandiko.
Tusaidie hapa. Tutolee andiko moja ambalo Mungu anasema Yesu ni mtoto wangu. Moja tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Luka 2. Luka 2.
Alafu pia utaniambia huko kwa Yesu kusifiwa sana imeandikwa wapi? Lakini kwanza tutolee hiyo. Yesu anasema, Mungu anasema Yesu ni mtoto wangu ama ni mwanangu. Labda tunaweza kuwa tunaongea uongo hapa na huko na ukweli hapa. Hii Biblia tumeisoma left right center, hatujapata hayo maneno unayosema. Lakini ili uweze kutusaidia umeongea mengi, sasa fuatiza na thibitisho.
So wataka Yesu aseme
Mungu aseme.
Mungu aseme
Ameenda tuition ya jioni.
9:35.
9 Mungu aseme.
Luka.
Haya, 9:35. Wacha asome. Wacha asome, hamna tatizo.
Luka 9:35.
Asione kama tunamnyima maiki. By the way, amesilimu huyu jamaa. Mwalimu amesilimu. Nilikuwa naongoja uje ashughulikie mambo yake ya kanzu na nini. Sawa. Haya, soma.
Sauti kutoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye.
Ehe. Ehe.
Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliyeongea katika wingu ni nani kulingana na akili zako wewe?
Huko mawinguni kuna wengi tu.
Nipe andiko la kuonyesha mawingu kuna nani na nani katika mawingu.
10:17 Luka hapo hapo.
10:17 Luka inasema hivi, 10:17 kitabu cha Luka Mtakatifu. Ndipo wale 70 waliporudi.
Wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Nini? Ehe. Ndio.
Akawaambia, mlimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Nini? Akifanyaje? Mpe. Hata shetani alikuwa huko. Sasa tutajuaje kama yeye pia ndiye aliongea?
Shetani ameshuka kutoka mbinguni akija duniani, ila sauti yatoka hapa ni ya Mungu kutoka mbinguni.
Sikia. Hiyo wewe umesema 9, mimi nimesema 10.
10.
Ina maana wewe umesema 9, sawa? Mimi nikasema 10, sawa? Wale wanafunzi Yesu alikuja kwenda kuwatuma, wakienda huko wakiwa huko sasa ndio anaona shetani anafanywa nini?
Anarushwa kama umeme kushuka chini
Exactly, safi. Sasa wewe utatuambia kama sijui kwa sababu gani 5:37 Yohana. Sisi tunasema hatujui sauti gani ilitoka huko. 5:37
5:37 Yohana inasema, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati wowote.
inasemaje? Naye Baba nini? Mpe. Unajua nini maana ya wowote? Wakati wowote. Ushaisikia hiyo nini maana yake?
wakati wote, si anytime,
Anytime. Yesu anasema kwa Baba aliyeshuhudia sauti yake hamkusikia wakati nini?
wakati wote.
Haya, tuambie hiyo sauti ilikuwa ni ya nani?
Sasa ule ongea pale ni Yesu anaambia wanafunzi wake. Yeah. Na halafu ile andiko mwalimu unalikubali, nimesoma sasa unalikubali kuwa ama nimesoma hapa Yesu akaambia wanafunzi wake hamjasikia wakati wowote.
Kwamba
Ile andiko unalikubali ama unalikataa?
nalikubali.
Basi Yesu amesema Baba amekuambia wakati wote, hamjakubali. So Yesu amesema Baba. Hebu nieleze wewe.
Ungeuliza kwa nini Yesu anasema Baba.
Nauliza hivi, kama na kule andiko Yesu Baba, basi pale maana ya Baba alimaanisha babake yupi?
Mimi naweza nikakuonyesha, ila tu kama utanipa wakati nikuonyeshe. Kwa nini?
Haya, twende.
Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mathayo 5:9, sikiza habari, mpe huyo.
Hapana, pole pole. Andiko tunasema hapa saa hii. Sema Yesu akasema Baba, nataka unaambie babake Yesu ni nani kulingana na andiko hilo pa.
Si nimekuambia. Tulia, nitakuonyesha. Mpe huyo 5:9 Mathayo. Umekuja tuongee, usiwe na wasiwasi wala usiweke masharti. Utaona tu mambo itakuwa safi. Wewe utatoka umefurahi na mimi nitakwenda nimefurahi. 5:9, alafu nimpe mwalimu wangu 5:9 Mathayo.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, mpe. Hata wapatanishi wanaitwa wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Kwa nini wapatanishi waitwa wana wa Mungu? Kwa mfano,
Kwa sababu kuna watu wamekosana wawili, akaingilia kati, akasuluhisha mzozo wao. Basi huyu aliyepatanisha ataitwa mwana wa Mungu.
Mungu ndiye amemzaa.
Mungu hajamzaa.
Safi. Sasa unajua kwa nini Yesu anamuita Mungu Baba? Unajua?
Mimi najua maana Yesu ni mwana wa Mungu.
Unajua hivyo.
Mimi najua hivyo.
Mungu ndiye alimzaa.
Mungu hazai, maana Mungu hana mke na Mungu hana jinsia.
Oh, kwamba kumbe Mungu hana mke, Mungu hana jinsia, sawa? Hiyo yote unajua.
Yeah.
Ila moja tu ndio hujui. Mpe huyo Malaki 2:10, haraka haraka nimalize.
Malaki 2:10. Malaki 2:10.
Hilo ni swali unaulizwa.
Malaki 2:10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Nini? Sikia vile ninavyosema. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba si mmoja tu?
Basi mbona kila mmoja wenu anamtenda ndugu yake mambo ya khiana?
Mpe. Umesikia eh?
Nasikia.
Biblia inauliza swali. Je, hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si yule yule mmoja tu? Kwa maana hiyo Mungu anakuwa baba yetu kwa sababu yeye ametufanyaje?
Ametuumba.
Sio kutufanyaje?
Si kwa ameoa kwa kuzaa sisi.
Ametuzaa. Haya ndio Qur'ani na kujibu habari hizo. Mpe huyo sasa. Mpe 450, 471 Qur'ani, andiko langu la mwisho. Mimi pia nikae chini nipumzike nikunywe maji.
Nilikuwa mwalimu, tunaanza na wewe.
Wacha nimalize hiyo.
Tuinuke na wewe.
Hamna tatizo.
Ah,
Mimi pia nataka ninywe maji, nimeongea na Wilson. 471 Quran. Soma.
471.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo, msipindukie katika mipaka yenu. Endelea.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo kweli.
Yali aha.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu
na kiumbe aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu,
alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu
Mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume yake.
na mitume yake, wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Mpe. Wewe unaamini kwamba roho zote zinatoka kwa Mungu?
Siamini hivyo.
Hauamini? Mpe huyo. Ezekieli 18:4. Ezekieli 18:4, andiko langu la mwisho. Ngoja kidogo tu. Ezekieli 18:4, haraka haraka mwalimu, ninahitajika hapa nyuma.
Ezekiel 18:4.
Inasemaje?
Tazama roho zote
Tazama roho zote.
ni mali yangu.
Aya, mpe. Ni kweli eh? Ama ni uongo hiyo?
Roho zote hazitoki kwa Mungu. Ndio andiko limesema hivyo.
Aya, mpe huyo kwanza. Mpe mic. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf.
Boss, hebu mpatie huyo. Sijui ulisema unaitwa nani? Mimi sikuwa karibu.
Naitwa Evans.
Evans, wewe ndio nasikia unakataa Biblia. Biblia inasema roho zote ni mali za Mungu, wewe unasema si kweli. Sasa tutafanyaje kama uamini Biblia? Tutafanyaje sasa? Biblia ndio imesema roho zote ni mali za Mungu. Alafu hii mambo ya kusema Mungu ana mtoto, acha. Hiyo ni itikadi bovu. Hiyo ni itikadi inaweza kupelekea kuchomwa motoni, kwa sababu sio itikadi ya kidini, ni itikadi ya wasiokuwa na dini. Mpe hiyo maiki. Msomaji, twende katika kitabu cha 1988 Al-Karim.
Mwalimu 1988.
Ndio.
1988 inasema hivi.
Aha. Alafu mimi sifoki.
Usiende.
Ndio, mimi sifoki. Aha, teremka chini. 88.
1988.
Ndio.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Aha. Ndio. Mpe. Kumbe itikadi ya kusema Mungu ana mtoto ni itikadi ya kina nani?
Ya makafiri.
So ukisema Mungu ana mtoto, sisi tunajua moja kwa moja wewe nani. Alafu hakuna mtu mwenye akili timamu aliyemuita Yesu mwana wa Mungu. Waliomuita Yesu mwana wa Mungu walikuwa akili punguani ama sio wasomi. Sasa mimi nataka uvuje itikadi hiyo ambayo nimeleta, unipatie mtu msomi mwenye akili timamu aliyemuita Yesu mwana wa Mungu, naenda kanisani. Maana wote waliomuita Yesu ndani ya Biblia, waliomuita Yesu mwana wa Mungu walikuwa aidha ni punguani ama ni pibi, yani hawajasoma. Sasa nipe msomi mmoja mwenye akili timamu aliyemuita Yesu mwana wa Mungu, mimi naachana na Uislamu.
Na
Na hiyo ni challenge. Hii challenge, subiri kwanza. Hii sio challenge yangu, ni challenge ya Allah. Hebu mpe hiyo mic. 18 ile Qur'ani.
18.
Na sio wewe tu, hata kama kuna mchungaji uko nje, alete mtu mwenye akili timamu ama msomi aliyemuita Yesu mwana wa Mungu. Uislamu naachana nao, narudi kule tindi tindi kalingalinga Joshua kiruga makihita niye na nyumba ya kwayo. Unajua mimi nilikuwa na ile kilemba kubwa ya Kikuyu pale imeandikwa Israeli, nilikuwa Mwisraeli Mkikuyu.
Matatizo ni kwamba tulikuwa hatuelewani na Muisraeli Mjaluo, na yeye anakuja na kilemba yake imeandikwa roho Israeli, anakuja Israeli osedojo, Israeli osedojo, dala dala wadalagi Yesu dala wa haleluya. Wana bendera yao pia. Hao Wakorino wako na bendera yao, wao nao Lejo wako na bendera yao, alafu kuna Waluya nao wako na bendera yao, wa Elijah Musabwa wanasema duele duele munanga mwana duele duele Nyasaye avalinde. Wote wako na bendera. Ukienda mahala ambapo wameweka bendera zao utadhani kwamba kuna mkutano wa United Nations. Teremka chini.
Anakiwaonya wale wanaosema
Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Hii sasa ni challenge Allah ameweka. Anasema wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu juu ya jambo hili,
wala baba zao
wala wachana na wao sasa, hata baba zao. Yaani hapa Mwenyezi Mungu amekasirika, anapatiliza mpaka kwa baba zao, wala baba zao
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
hawana ujuzi juu ya jambo hili.
ila wanajifuatia tu neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Hilo neno sio kidogo. Sasa nipatie mmoja mwenye akili timamu ama msomi aliyemuita Yesu mwana wa Mungu. Alafu tukiwa mbele ya biashara tusoge mbele tu kidogo.
Andiko uliosoma, hebu nikalisome pia mimi hapa.
Ndio
Inaanzia hapa.
anataka kusoma Qurani badala ya kusoma yake.
Na kiwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ndio. Ndio. Safi.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Mpe mic, anataka mic.
Wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Ile andiko lilosoma pale, yale maneno ya nani?
Haya maneno.
Ya, ni ya nani? Anayezungumza pale ni nani?
Kwani Qurani maneno ya nani?
Angekuwa ni ayone Mungu anayeongea anasema, wanaosema mimi nimejifanyia mtoto, maana ya Mungu yale sasa.
Unajua kuna kitu moja hujaelewa.
Hapana, ni hapo tayari.
Subiri kwanza. Sasa wewe unasema hapana, Qurani wewe umeisikiza saa hii. Si usubiri ufundishwe wewe bwana wewe. Unasema hapana na hujui. Qurani imekuja katika mifumo tatu tofauti. Moja, wahi ulikuja kwa mtume direct kutoka kwa Allah kama ilivyokuwa kwa Musa. Kuna wahi ulikuja moja kwa moja kama ibada ya sala ilikwenda moja kwa moja kama ilivyokuwa Musa ananena na Mwenyezi Mungu moja kwa moja katika jabali la Sinai pale mlima Sinai. Kuna baadhi ya amri zilikuja kwa mtume moja kwa moja pasina kutumika malaika, pasia ya malaika. Kuna nyingine ametumika malaika Gabrieli kuleta ujumbe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko katika Qur'ani. Angalia kwa soko, huyu ataelewa tu akiwa sokoni. Na kuna nyingine ni wahi imekuja kwa njia ya ndoto. So katika Qur'ani utakuta mahala usemi unakuja moja kwa moja kutoka kwa Allah, nyingine inakuja kama reported speech kutoka kwa Jibril, nyingine ni wahi wa ndoto ambao wanafunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unataka ona wewe, hebu kaa hapo, huyo mwenye mask, hebu mkaribishe huyo mwenye mask, mkaribishe. Wewe unapoteza wakati wewe. Saidi, huyo mwenye mask mchina si akae hapo.
Mzee, karibu karibu hapa.
Ni mchinchungu mpaka saa hii anajifisha asikufe na corona. Alo boss, uko na andiko mtu mwenye akili timamu ama msomi aliyemuita Yesu mwana wa Mungu?
Nina andiko.
Wapi?
Pengine mlisikia, nataka nikueleze kuwa wakati Yesu alipowauliza wanafunzi wake
Haya ni maelezo.
kuwa watu unena kuwa mwana wa Adamu ni nani,
Ndiyo. Kwa andiko gani?
Petro akasema kwa Yohana, nilikupa utakubali ama utalikataa, maana aliko ndakupa, ukitaka ndakupa.
Ni andiko gani hiyo? Ngapi? Nipe andiko ndio nataka. Kwa nini tutumie mate na wino upo? Anikukumbushe.
Naona kama umesahau, nikukumbushe.
Wewe umesahau, ulikuwa unanielezea Qur'an imeshuka mara tatu. Wasema mara ya kwanza kile kwa Musa.
Mimi nimekueleza na tumetoka hapo.
Tuendelee mara.
Nakuuliza nikukumbushe hilo andiko lako.
Hapana, usikumbushe.
Haya basi toa.
Unajua ni sawa.
Basi toa.
Unajua ni sawa. Mimi nataka unieleze hiyo ametoa pale ukasema Mwenyezi Mungu vile si pale.
Wewe usianze kurukaruka.
Sijaruka, wewe andiko.
Wewe ndio unaleta hapa tuko kwa swali la Qur'ani. Wapi mwenye akili timamu ambaye ni msomi alimuita Yesu mwana wa Mungu ili na sisi tukubali ni ukweli? Hakuna kukwepa hapo, hakuna kutoroka. Au toki hapo, sitoki mimi. Hebu kwanza tulia.
Yohana
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi wanaokiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Naona dada yetu hapa. Dada, hujambo? Mbona unaenda tena? Wewe vipi? Nione Wakristo wanaokiri Yesu ni Bwana wangapi? Hapa hakuna. Pande hii wanaokiri Yesu ni Bwana huko. Aha. Pale kuna mzee wetu, kuna mwingine pale. Oh, naomba nimsalimie huyu mzee wetu mwenye baji. Habari gani? Njoo kidogo, njoo kidogo, neno la Mungu upate neno unapoelekea nyumbani. Hebu mkaribishe kidogo tu hapo.
karibu karibu.
Na uteremshe maski kidogo.
Karibu sana.
Korona tulimalizaga. Ishindwe korona katika jina langu.
Salimia mwalimu kwanza, salimia mwalimu.
Hebu mpatie mic. Habari gani brother?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Sawa.
Amenitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Na mimi nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu,
Amekufanyia nini?
yeye ameniokoa.
Kwa hivyo umeokoka.
Yes.
Kwa hivyo hapa nakuona wewe umeokoka, hauna dhambi.
Sio hivyo, sio kuelewa namna hiyo.
Kumbe ukiokoka bado uko na nini?
Ukiokoka unapata amani ya kwanza.
Lakini bado dhambi uko na?
Dhambi, wewe umekubali kwamba ni mwenye dhambi, na ukiokoka ndio unajijua kwamba kumbe mimi ni mwenye dhambi.
Ndio. Kumbe wewe unapookoka unajijua wewe ni mwenye nini.
Dhambi
Kwa hivyo umeokoka nini na madhambi uko nayo mingi?
unaokoka kwa sababu uweze kukubalika kwa Mungu.
Very good.
Yeah.
Na umeokoka kwa kufuata nani?
Sasa unaokoka ili ufanyike kuwa sasa, uhesabike kuwa sasa ni mwana wa Mungu.
Haya, sawa sawa. Naomba nisome andiko moja tu. Wewe hiyo mic.
Wewe soma.
Andiko moja peke yake.
Sawa.
19:23. Sisomi mengi.
Soma.
Moja inanitosha. Patia na mic hapo. Andiko moja peke yake inatosha. Utaanza kusema feri itakuacha sasa.
19:23.
Sikiliza, hiyo andiko moja tu itakufanya ukimbie kwa feri. Teremka chini.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni
Yesu akawaambia, Yesu anawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni,
ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano
Nawaambia tena, ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Kama vile nimekushangaa wewe. Wanafunzi wa Yesu kina Petro, Mathayo waliposikia walishangaa mno.
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Patie mwokovu wetu hapo. Kina Petro wanauliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini?
Na ya kuokoka
Ina maana wao wanafunzi wa Yesu hawajafanya nini?
bado haujaokoka, na mimi nimeokoka.
Na wewe umefanya nini? Kwa hivyo umeshinda wanafunzi wa nani?
Sio kwamba ninashinda hiyo maneno. Halo, hiyo maneno naongea sasa.
Nakusikia.
Nataka uniulize kulingana na wale wanafunzi vile walivyokuwa wanauliza, sio maneno yako. Sasa usiongee.
Haya, mpe amalize andiko.
Mimi sasa ni kujibu kulingana na ile andiko, sio ni kujibu kulingana na maneno yako.
Haya, nijibu. Ndio,
Walitaka kujua sasa wokovu ni mtu afanye namna gani ili apate kuokoka, ahesabiwe kwamba ameokoka.
ndio, ndio kabisa, hiyo sijakataa.
Sasa wakamuuliza ili wajue, na walijibiwa.
Subiri. Kwa hivyo ina maana wao wanafunzi walikuwa hata hawajajua namna vile mtu anaweza fanye nini.
Ndio maana wanaitwa wanafunzi
Walikuwa hao wanafunzi, na maana mambo ya wokovu hawafanyi nini?
kujua.
Hawajui.
Yeah, ni wanafunzi.
Bwana Yesu, na wewe umezaliwa juzi, tayari unajua namna ya kufanya nini.
Nataka uwe na ufahamu wako wa kutaka kujua.
Maliza andiko,
Sikiza nikujibu, sikiza nikujibu kulingana na andiko.
maliza andiko. Tumesoma nusu.
Wale wanafunzi ni wanafunzi wamechaguliwa, kama vile mimi nikuchague wewe utake kujua wokovu utaupata namna gani.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo bado wanataka kujua na wanamuuliza mwalimu wao, na aliwajibu.
Na sijakataa, wanataka kujua maana hawajui, maana hawajaokoka, lakini wewe umeokoka. Maliza andiko, wewe umewazidi wale.
Yesu akawakazia macho.
Ndio Yesu hapa sasa. Kwanza hii si kufundisha tu, Yesu alikaza macho. Kukaza macho hiyo ni ishara ya nini? Mpe mic.
Kukaza macho ni ishara ya kutaka wamsikize ili awaambie sasa ukweli.
Mtoto, ukiona mtoto anafanya kitu ukamkazia macho, yule mtoto atajua amefanya nini.
Mtoto anaweza kuwa analolifanya bado.
Atajua yeye mwenyewe amefanya nini.
Kukaza macho ni kumtahadharisha asije akafanya kitu kibaya.
Asiendelee, sawa.
Yeah.
Ina maana wewe kama baba tayari unaona huyu mtoto atafanya nini.
Anaweza akakosea, lakini bado hajakosea.
Sasa tujaribu leo, wanafunzi Yesu aliona watakosea, akawaambia nini? Maliza andiko. Anakaza macho, na mimi nakukazia kama Yesu.
Yesu akawakazia macho,
Yaani sura ya buzi, ushawahi muona buzi kidogo? Buzi ametulia hivi, muangaliane. Sura ya buzi mwanangu, unajua watu hawaja, yaani wewe hujaangalia tu. Wewe kaa tu, ni viumbe za Mungu, uangalie buzi akiwa ametulia hivi. Yesu anakaa sura yenyewe pale, akakaza macho, buzi acheki na watu. Teremka chini.
akawakazia macho, akawaambia,
Ehe. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu mpe rafiki,
kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Niulize
kuokoka kwa wanadamu haifanyi nini?
hapo, nataka nikujibu na kujibu nikikwambia kuna wanadamu na ni sisi binadamu.
Hebu nijibu.
Ni kama hapo unaambiwa ukiwa katika wanadamu, yani ubinadamu wa kawaida, ufahamu wa Mungu bado haujakuingia. So huwezi mpaka ufahamu wa Mungu ukuingie, ndiyo inawezekana. Ndiyo maana yake,
Kumbe kwa mwanadamu kuokoka haifanyi nini?
si urahisi, ni mpaka wewe uweze kuzaliwa kwa mara ya pili, uokoke.
Sasa wewe umezaliwa mara ya pili.
Ya uokoke.
Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili?
Maana kuzaliwa mara ya pili, kuna mwanafunzi aliuliza pia na mwalimu kama wewe kuhani akauliza, inawezekanaje mtu akazaliwa kwa mara ya pili Bwana?
Ndio, na mimi nauliza wewe, imewezekana?
Na naye akajibu, sio mimi. Akasema, hakika kizaliwacho kwa mwili na tumbo la mwanamke ni mwili, lakini kizaliwacho kwa roho ni roho. Mtu hataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na tazameni, tayari umefika hapa duniani, na ufalme wa Mungu hamtautafuta huku wala kule, bali unakaa ndani ya mioyo yenu.
Hebu msikilize huyu anasema nini, maana mimi sielewi.
Kwa hivyo wewe mwanadamu, inakupasa uamini. Hujamuona Mungu, lakini unapoamini kwa kuombewa na kukubali unataka kumjua Mungu wako, basi amani na ufahamu wa Mungu utaingia ndani yako, na hivyo basi ndipo utakuwa ndani ya ufalme wa Mungu kabla hujaingia mbinguni. Nawe utaambiwa neno la Mungu na litakuingia, na ndipo utafahamu. Bila kuzaliwa mara ya pili ni vigumu wewe mwanadamu.
Ngoja betri iwekwe hapo, wacha ukuwekee betri, alafu unahubiri. Sisi hatuna haja ya kuhubiri hapa.
Sisi hapa ni maandiko, sikiza kwanza. Unaona Methali 28:1. Methali 28:1, fanya haraka mwalimu wangu.
No, njoo ongee. Mwache tu aongee, mwache aongee. Aya, endelea, endelea, endelea. Mic yako.
Tumia kitabu lakini nitakupatia neno mimi. Niulize baba.
Mimi nauliza hivi, hayo maneno yote umezungumza yako kwa andiko gani?
Ya. Nataka nikufahamishe andiko liko katika kitabu kilichoandikwa na inampasa mwanadamu, inakupasa ukafahamu ya kwamba ni neno la Mwenyezi Mungu likuingie moyoni, ukalijue neno pasina kuhesabika katika kitabu namba ngapi ama namba ngapi.
Andiko gani? Mpe huo, mpe huo, mpe huo,
Tamka maneno ya Mungu yaliyokuingia moyoni mwako, iliyo ni kweli ya neno la Mungu.
mpe huo, mpe huo. 56 Yeremia, kelele mingi tu.
56 Yeremia.
Inasemaje?
56 kitabu cha Yeremia.
Yeremia
56 Yeremia nafika mara moja.
inasemaje?
Inasema hivi 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza,
Nini? Yeremia, watu wangu nini? Kama huyu amepoteza, anapoteza kondoo za Mungu. Ndio kwa sababu Wakristo wakafanyaje? 15:18 Korintho wa kwanza.
na hapa wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Wamefanyaje? Wanapotezwa na hawa. Hawa ndio wanawapotea. Hana maandiko, anapiga kelele. Na Yesu anasemaje? Vitabu vinasemaje? Nisomee Hosea 4:6 haraka haraka.
Hosea 4:6.
4:6. La sivyo nende ushangae.
Hosea
4:6 haraka haraka.
4:6. Watu wangu wanaangamizwa
Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu Wakristo wamekosa maarifa.
kwa kukosa maarifa.
Sasa hiyo wanadanganywa na wachungaji kila siku. Hata juzi kuna mmoja amepigwa picha, amewavua wanawake uchi kabisa wa mnyama, eti roho waingilie. Sisi hatuna hiyo, sisi tunafunja maandiko. Waislamu wangapi?